Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel yetu tunapeana update mbalimbali za ajira, lakini pia tunafundishana masomo mbalimbali kama geography, Kiswahili na civics kwa upande wa O level advanced, lakini pia tunapeana update za masuala ya elimu. Katika video hii ya leo kuna nafasi za kazi na ni nafasi nyingi sana kutoka Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tangazo la nafasi za kazi za muda za watendaji wa vituo vya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Actually, katika tangazo hili hawajataja idadi, it means ni idadi kubwa inayohitajika katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura, lakini ukisoma inaonekana kwamba Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi za waandishi wasaidizi, lakini pia wanahitajika waendeshaji wa vifaa vya biometric. Sasa kuna sifa za hiki ndio kilichonivutia zaidi kwamba watu wengi wanaweza kupata ajira hizi kwa haraka, ambapo na A ni sifa za waombaji wa nafasi za waandishi wa msaidizi, ambapo kwanza awe raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na zaidi, lakini awe amehitimu elimu ya kidato cha 4 au zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye amehitimu kidato cha 4 ana sifa tayari ya kuweza kushiriki katika hili zoezi, lakini awe na uwezo wa kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili na Kiingereza, awe mwenye ujuzi wa kutumia kompyuta au simu janja. Najua watu wengi wanajua kutumia smartphones, lakini awe ni mkazi wa mtaa au kijiji katika kata anayoomba kuwa mwandishi msaidizi. Cha kuzingatia pia, kumbuka haya maombi yanapelekwa kwenye kata, watu wana apply kwenye kata. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza kwenda kufanya maombi kwenye kata yako. Asiwe kiongozi au kada wa chama cha siasa, lakini awe ni mwaminifu, mwadilifu. Sifa kwa upande wa sifa za muombaji upande wa mwendeshaji wa vifaa vya biometric iko vile vile kama kwamba awe ni raia mwenye umri wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 zaidi, lakini awe amehitimu elimu ya kidato cha 4 na au zaidi na anajua kusoma na kuandika katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza, awe mwenye ujuzi wa kutumia kompyuta vile vile, awe ni mkazi na wa mtaa hiyo hiyo ambaye anaenda kuomba, lakini asiwe kiongozi na awe ni mwaminifu na mwadilifu. Upande wa malipo sasa, nakwambia malipo yatakuwa kama ifuatavyo. Kwa siku za uboreshaji wa daftari, vituo vya wasaidizi vituoni, waandishi wasaidizi na waendeshaji wa vifaa vya biometric watalipwa posho ya shilingi 50,000 kwa siku na nauli ni shilingi 10,000. Kwa hiyo per day kutakuwa na shilingi 60,000, na ujue kama unaomba kwenye kata yako it means inaweza kuwa nauli sio kubwa sana. Lakini kwa wakati wa mafunzo waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric watalipwa posho ya shilingi 50,000 na nauli ya shilingi 10,000 kila siku ya mafunzo. Masharti ya jumla ndo kama hivyo kwamba muombaji lazima aainishe nafasi anayoomba pamoja na kata anayoomba kufanyia kazi, lakini muombaji aambatanishe nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari au taaluma anayohitaji vinavyohitajika kulingana na kada husika kama ilivyofafanuliwa katika tangazo hili. Lakini wasifu CV ikionyesha anwani ya makazi, namba ya simu na namba za simu za kuaminika pamoja na majina ya wadhamini wake wawili, picha mbili zenye ukubwa sawa na picha aliyomo kwenye pasi ya kusafiria, passport size za hivi karibuni, barua za utambulisho kutoka kwa mtendaji wa serikali ya mtaa au kijiji katika eneo analoishi. Lakini maombi, muombaji ambaye ni mtumishi wa umma apitishe barua yake ya maombi kwa mwajiri wake. Maombi muombaji atakayebainika kuwasilisha taarifa za kugushi atachukuliwa hatua za kisheria. Barua za maombi ziandikwe kwa anwani ifuatayo. Hivyo nafikiri unaona hapo mkurugenzi nini na nini hivyo. Ila kurahisisha utumaji wa maombi, barua zote zikiwa zimefungwa zipelekwe kwa mtendaji wa kata ambaye atazipeleka kwa na kuziwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo maombi haya yanatumwa, yanapelekwa kwa mtendaji kupitia anwani hili hapo, na hapo ndio yatapelekwa halmashauri. Mwisho wa kuwasilisha maombi ni tarehe 27 Aprili. Leo ni tarehe 19. Kwa hiyo tuna almost one week apply, na lolote inaweza kutokea. Usiendelee kudelay. Hii barua imetoka tarehe 15 Aprili na kutoka Tume ya Huru. Sasa hivi inaitwa Tume Huru.
ya Taifa ya Uchaguzi. Thanks for watching. Hii ni kwa wote kuanzia kidato cha nne na kuendelea. Kwa hiyo kama unaweza usichezee fursa. Kwa update nyingine kama hizi ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.